Well, sote tunafahamu kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, yes. Sasa hapa namaanisha mama yake na Zuchu, Bi Khadija Kopa pamoja na Mwijaku, lakini pia baadaye tukamwona Zuchu aliingilia ili swala katikati, si ndio eh? Yeah, so iliendelea hivyo, lakini sasa kwa upande wake Shilole aka Shishi Baby kwa upande wake alikuja leo katika ukurasa wake wa Instagram pale na kuposti picha ya Khadija Kopa, lakini pia akawa amesindikiza na hii caption akaandika, Mama Khadija Kopa ni mwanamuziki ambaye mimi naweza kumsikiliza toka nikiwa mdogo Igunga mpaka leo mimi ni msanii. Ni mama ambaye sisi wanamuziki wa kike tunamwangalia na tunatamani uwezo wake aliokuwa nao toka msichana mpaka leo ni mama na wajukuu. Kiukweli unapomkosea heshima huyu mama ni sawa na kumkosea heshima wanawake, na sio wanawake tu bali hata mila na utamaduni zetu zimetuasa tuwaheshimu wakubwa. Sijapenda alichokifanya ndugu yangu Mwijaku, naomba umuombe radhi Mama Khadija Kopa. Akawa amemtagi pale Khadija Kopa, akaandika hashtag nasimama na Khadija Kopa, hashtag wanawake tukatae unyanyasaji mitandaoni. Sio, unanielewa? So hicho alichokiandika Shilole. Sasa baada ya Shilole kushusha huo ujumbe, Mwijaku alikuja akacomment katika huo ujumbe wa Shilole na aliandika hivi: Shishi niache tafadhali, usinitaje taje ukasababisha nami niseme wakati unajua uongo ninaongea kila simu anayopiga mume wako. Usitake niseme mengi nionekane na haribu au sina adabu. Niheshimu mimi, nisimamie dini yangu. Sijamtusi au kumzungumzia mtu. Umeelewa? So Mwijaku aliandika hivyo na kumtishia Shilole kwamba akiendelea na anachokifanya atatoa siri zake yeye kwa mume wake. Lakini pia alikuja akaendelea katika Insta story yake Mwijaku akaandika hivi: Shishi tafadhali sana usinilazimishe niseme machafu yako, mwisho mkagombana na mume wako. Unajua kuwa naongea uongo kwa mumeo kila anapotaka kujua habari zako. Tafadhali na kuheshimu basi niheshimu, usinitaje kwenye mambo ya kipuuzi. Nimekaa na wewe siku 7, nimejua tabia zako zote chafu, tuheshimiane tafadhali. Sijui umeelewa? So hicho ndio kitu ambacho alichokiandika Mwijaku kwamba kumtishia Shilole akae kimya na endelee na mambo yake, aache kabisa kumtajia taja, kwa sababu akiendelea kumtaja naye ataropoka siri za Shilole kwa mume wake. Sijui unanielewa. Lakini pia baada ya hapo Mwijaku alikuja akaposti huyu mtu ambaye unamsikia hapo, nitakuja kukuachia hiyo clip umsikilize anavyozungumza kuhusiana na swala zima la Mwijaku na jinsi alivyomzungumzia Khadija Kopa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Wewe unasimama na nani? Shilole ambaye anasimama na Khadija Kopa au unasimama na upande wa Mwijaku? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini pia ni B Plus Trending.